Geita, kaimu mkuu wa mkoa huo ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Geita, Omari Mangochie, amewaagiza mabwana afya na wa mkoa huo kufunga mara moja shule zote ambazo hazina vyoo ili kuepuka mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Taarifa ya Valence Robert kutoka Geita inasomwa hapa studio.
Ametoa kauli hiyo wakati wa zoezi la usafi lililofanyika katika maeneo mbalimbali ya mji wa Geita kwa kushirikisha wadau mbalimbali wa maendeleo ikiwemo kampuni ya uchimbaji wa madini ya dhahabu GGM na hospitali ya wilaya ya Geita.
Kimsingi kwanza mabwana afya lazima watimize wajibu wao. Kwanza wafanye survey kupitia kwenye shule ambazo hazina vyoo wazifunge.
Maafisa afya walioko huko tayari tumeshawaelekeza, wanafanya kazi ya kutembea nyumba kwa nyumba, na hasa lengo kubwa ni kuhamasisha watu wanajamii kuchimba vyoo.
We are proud to be part of this the two-day initiative and will support the council and the community.
Baada ya kushiriki zoezi hilo la usafi, Bwana Mangochie alitembelea soko la mjini Geita ambako wafanyabiashara wakatoa kilio chao cha kukosa vyoo kwa muda mrefu licha ya kulipa ushuru, malalamiko ambayo yalijibiwa na mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita.
Yaani kujisaidia mpaka uende kule kwa Max.
Kubwa zaidi ni choo, choo hatuna. Inafika pahala unatoka hapo unaenda kujisaidia ng'ambo, ambapo ni upande wa pili kwa Max kule.
Mpango wa kujenga jengo jipya kwa maana ya soko jipya. Kwa hiyo tayari mchoro umeshaandaliwa na sasa hivi uko katika hatua za kutangaza tenda.